Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, tunapozungumza umoja wa kitaifa, tunapozungumza haki kwa Watanzania, hatuzungumzi haki kwa wanachadema. Na azma yetu ya kuitafuta serikali ya nchi hii sio kwenda kulipiza kisasi. Azma yetu ya kuitafuta dola ya nchi yetu ni kwenda kutengeneza mfumo mbadala wa kiutawala utakaotoa haki kwa Watanzania wote wakiwemo wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hatuna azma wala muda wa kulipiza visasi. Na asiwepo mwanachadema yeyote ambaye anafikiri chama chetu tunakipigania hiki kikue ili kika revenge kwa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Hatuna roho ya visasi, tuna roho ya msamaha. Lakini wakati tunahubiri roho ya msamaha, tunaitaka haki yetu kwa nguvu zetu, kwa nguvu zetu. Sisi tumechagua wajibu wa kusema. Wako wengi wanaogopa kusema. Tumeamua kuchukua wajibu wa kusema hadharani na kuzikubali risasi, kwa sababu tunafikiri tusiposema mawe, tusiposema mawe, mawe yatasema. Kwa hiyo ndugu viongozi wa mkutano mkuu, tumekutana hapa leo kwa sababu ya mambo makubwa matatu. Kwanza, mkutano huu una wajibu wa kufanya uamuzi wa mwisho kwa niaba ya chama. Ni nani wanakwenda kupeperusha bendera ya chama chetu katika wajibu mkubwa ulio mbele yetu.